Sasa wewe landowner ama mwenye shamba, najua imekuwa almost 2 years in a run na ile shamba yako prime yenye imeguza Garissa Road ama imeguza Thika Highway ama iko in a very potential place, iko next na university ama mahali hainunuliwi. So sit back, relax and enjoy. The reason shamba yako hainunuliwi ni wewe shamba yako ipeanga buying price ya 8 million. Unapatana na broker wa kwanza. Broker wa kwanza anakuambia mnakubaliana akikuwa na 8 million utampea shamba. Then yeye yule broker number 1 akiadvertise, ana advertise ikiwa 10 million. Akiadvertise ikiwa 10 million, yule broker number 1 ni unakuta maybe anajulikana na broker wengine wadogo. Wale wadogo hawataimarket ikiwa 10 million, wataimarket ikiwa 12. Tumepatana? Yes. Sasa by the time let's say ni shamba yako ina proceed, unasikia imepata broker number 3, number 4. Wote wanaanza kuuza 12, 14 million. So shamba yako by the time inafika broker number 4 inauzwa 14 million. Wewe utapokea 8. So what happens in such a scenario, unajikuta that shamba yako hainunuliwi. Sasa we courtesy of Njogu Surveyor Real Estate Consultancy tuko na way out. Tutakuwa sisi tumekuwa tukipeana Land Surveying Civic Education class to land buyers kuwa caution zile shamba hafai kununua ili tupunguze ukora na we make world a better place. Sasa wewe mwenye kuuza shamba ningetaka ikufikie. Na kama let's say ni brother yako ama mamako ama sibling wako anasikiza hii video, it's time you forward them. So what happens ni sisi tuna conduct a due diligence. Ukisema shamba yako ni 8 million unataka, hiyo tuta advertise ikiwa 8 million. Tumepatana? So what happens in these 8 million is that we will tell us, obvious we have a commission and we have a service charge. Then again, we'll ensure first we do due diligence. Lazima ukuwe na original title deed. Tumepatana? So alafu ile title deed lazima ifanyiwe land search na historical search. Tumepatana? So again, shamba yako lazima ikuwe na beacon. Again, shamba yako lazima ikuwe imemaliza land rates and clearance. Na kama haijafikisha one of those steps, you only supposed to be genuine, uambie landowner, hii shamba yangu sikuwa na renew hii kitu kwa sababu maybe kulikuwa ina namna. With that, we'll make our world a better place kwa sababu we'll be legit. You get it? Wewe landowner ujue kuna kitu inaitwa return on investment. You only supposed to invest maybe to mtu wa mashamba ama surveyor. Once you may invest, we will be able to get that person mwenye ako na genuine anataka shamba. Otherwise, hebu niambie, shamba ya 17 million utakuja aje hauna map? Map hata bei yake ni gapi pale Survey of Kenya? Shamba ya 17 million haina beacon. Na unataka mnunuzi tukuje tumlete tumtambulishe that zitawekwa ama ziko ongoing. So hizi vitu lazima uwajibike. Kama umepata hii video, kindly forward it because we in the process ya kuuza shamba, na before tuuze shamba lazima imeet conditions za threshold so that by the time hatutaki kukua like famous radio presenters ama hawa fans tunafuatanga wana advertise shamba, baadaye unakuta wale watu walinyang'anywa shamba. We want to ensure land buyer ukinunua shamba upate haki yako. Pia landowner tuna protect interest yako so that usijikute shamba ushauza ama ushauza na umebaki with nothing. Thank you.